We in Linda Mwananchi are software engineers. The first thing we said we would do, we want first of all to cut public spending. You know, public expenditure and wastage in government. That one does not require anything to finance. Number two, we want to reduce.
Okay, so cut expenditure, reduce taxation, and what?
Yes, cut expenditure, reduce taxation, and we would like also to deal with the question of these software issues. We return the country to a democratic state. You will not find anyone tweeting and being arrested in a Linda Mwananchi country. You will not see us tear gassing churches, and we want to stop the killing of our young people. So those are our top priorities to be able to do in the first few days that we are elected.
Anaongelea the first 100 days of his presidency.
Of his presidency. People have been asking about the agenda of Linda Mwananchi. Watu walikuwa wakiuliza tu Ruto must go, then what? Ruto aende alafu sasa hapa alikuwa anajaribu kuelezea kwamba in the first 100 days of his presidency, like the most crucial things that he has prioritized ni ya kwanza reduce taxation. Alafu ingine public expenditure na kumake sure the country is back to its democratic system. And I think hapa sasa amegusia vitu ambavyo ni vya msingi sana na vinalenga direct mwananchi wa kawaida. Taxation ni kama economy. Amegusia economy, and economy is what keeps us surviving in this country. Sasa kama amegusia economy in that way, inamaanisha kwamba hali yetu ya uchumi labda itapungua, itarudi katika ile hali yake ya kawaida, sababu kwa sasa uchumi tunaona umezoroteka. Kitu kingine yenye amegusia ni mambo na human rights na democracy. Bro, tumekuwa hii Kenya sahii, recently tumekuwa tuki-experience vitu zenye zinaka inhuman. Msee ana tweet kidogo anajipata amefunguliwa mashtaka na ameuliwa. Hata
Anagonga kichwa kwa ukuta anakufa.
kwa ukuta anadedi.
Wenye polisi walisema ya kwamba Albert Ojwang aligonga kichwa kwa ukuta ya cell, hata police station yao ilijichoma.
President mwenye anakuja sahii, the incoming president, anasema kwamba vitu ambavyo tunaenda kushughulikia na pia reduction of public expenditure, I think pia ni economy.
Let me tell you, our biggest problem ni kwamba ni vitu mbili kwetu ndo shida. Taxation na spending. Essentially, a country runs on taxes. Taxes ndo zinafund a country. So ni kweli kwamba tuna get taxes from the people. Watu wanataksiwa sana. The other problem is tukishataksiwa hii pesa inaenda wapi? The problem is hii pesa tukikuwa taxed inaenda kulipa madeni yenye yalichukuliwa na hatukufaidi.
Na hatukufaidika.
Unaelewa? So the two things must really be looked at. First of all, hizi taxes. Mwanzo tunakataa kulipa madeni ambayo sisi wenyewe hatukuchukua.
Hatukuchukua.
Kwa hivyo pesa yetu ya taxes haiendi kwa vitu zenye hazina maana. Alafu tuna reduce spending.
Yeah, spending.
Right now the state house is almost what gets allocated the biggest share of the revenue. For what?
Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital?
Unaelewa?
Hiyo inamfaidi aje mwananchi wa kawaida?
Exactly. If that hiyo pesa inakuanga allocated State House ni pesa inaweza gharimia vitu nyingi sana. Inaweza tengeneza hospitali nyingi sana per year. You understand?
Walai nyinyi nipe hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. And even those 3 billion, I might even return a billion by the end of the year. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion?
So we take that money and we put it in the right ways. That would mean hata mwananchi hahitaji kutoa pesa nyingi sana kwa sababu matumizi mengi sana yamepungua.
Yamepunguzwa.
So hata ushuru, hata sasa akirudi akwambia anapunguza ushuru, it would make sense because ushuru mwingi unapotelea kwa corruption, debt, and excessive expenses.
Na debt zenye Expenses.
So if those three things can be dealt with, corruption, repayment of odious debt, Na expenses zenye hazina maana, then it would make sense that hata unaweza reducia mwananchi taxes. Yeah.
Na unajua kama kuna vitu zenye zinaweza fanya uchumi wetu urudi in the normal state ni hapo kwa taxes. Unajua sasa hii rate imepanda sana. Unaweza pata labda uko na payslip ya 20, unaondoka hapo ukiwa na kama 12 ama labda hata 15. Like hiyo pesa nyingine yote imechukuliwa na gava. Na si eti imechukuliwa inakufaidi, inalipa madeni yenye yalichukuliwa na watu ikawafaidi watu binafsi.
For sure.
Unajua sasa tunalipa madeni za kitambo sana.
Si ndio?
Over 10 years ama hata 15 years ago.
Si ndizo zenye Uhuru alikuwa anachukua, walikuwa wanachukua wote wawili. These two guys combined wamechukua almost 15 trillion in debt. 15 trillion in debt. Na tukiangalia kwa vitabu zetu, none of that amount can be traced anywhere in this country.
Imeingia tu kwa mifuko yao. Na hiyo ni pesa yenye labda ilifaa kufaidi mwananchi.
Let me tell you, the constitution is very clear. Any debt that is taken should only go towards development. We cannot borrow for expense. And we cannot borrow for recurring expense. Hatuwezi borrow kulipa mishahara.
Mishahara, yeah.
So, any debt that was taken should be in form of development. Tunafaa tuambiwe hii 15 trillion ndio hii development 1, 2, 3, ilienda hapa.
3. Mpaka ime
Hii deni yote tunalipa sahii, hauwezi ambiwa hapa na hapa ndio ilienda. Do you know 15 trillion is our budget for like 5 years? Because budget yetu inakuanga 3 point something trillion.
5 years.
So 15, imagine, ni budget yetu ya a whole country for 5 years imeibiwa.
A whole country for 5 years, Yeah. Imeibiwa tu, imeenda hivyo. Na ndio maana huyu jamaa I think ana make sense.
Makes a lot of sense.
Unajua kwa wale watu ambao walikuwa wanasema hawa jamaa hawana agenda, wanataka tu Ruto atoke na hawajui what is next. Like their biggest agenda is to remove William Ruto from presidential seat. That is one of the biggest agenda. Lakini pia vitu kama hivi vinafanya hata ule mtu ambaye labda alikuwa undecided anaanza kufikiria. Lakini pia akigusia mambo na democracy and human rights, I think pia ni swala ambalo linatuhusu sana. Tulisema hata usitujengee barabara, usitujengee viwanja, usitufanyie anything, lakini pia usituue.
Take your shit.
Sisi hatuwezi kubali utujengee barabara lakini utuue. Kwani kazi ya hiyo barabara ni kuingiza mili huku nyumbani tuende kuzika? Sisi tunataka kuishi bwana. Vijana wanatuambia wanataka kuishi.
Usituue my guy. Wacha tuishi kwa nyumba zetu za udongo.
Za udongo.
Basi Usituue.
Na hii pesa hata I think kuna vile alikuwa anasema labda akiulizwa hii pesa anaweza sema ameweka kwa affordable housing. Affordable housing yenye inaendelea haisaidii mwananchi. Kwa sababu ukiangalia hata kuna zile slums zenye zimekuwako bado ziko hapo.
The only place that has a slum problem are only the cities. Like urban centers, hizo kubwa, Huwa slum haikosi.
Urban centers, ya lazima.
Unajua ile kitu inajengwa kila town, hadi Voi. Hadi Voi kuna affordable housing.
The other time ulikuwa unaniambia hadi Watamu wanajengewa.
Watamu wanajenga affordable housing.
Watamu kuna slums bro.
Sijui kama unanipata.
Yeah.
So our priorities are wrong. Tunajenga vitu zenye hatuhitaji na vitu zenye tunahitaji hatujengi.
Hatujengi.
Kenya does not have a housing problem. It has never had. As I was finishing before I was interrupted rudely, when umetoka Mathare, wewe umetoka So, tulia nimalize bro.
Ni wa Soko Mjinga.
Soko Mjinga is a slum.
Kawangware.
Mimi nimetoka Obunga nikakuja Kibera, huyu ni wa Mukuru. Right now huyu ni spokesman.
Mimi ni wa Kiambaa.
Wewe toka kwa hiyo Wacha hiyo story.
Wewe ni wa ushago, wewe tulia.
Wewe matumbo wewe.
Matumbo, wewe matumbo.
Huyu ni MP Bora.
Borabu constituency.
Huyu ni government spokesman. Mimi ni comedian Africa, the best comedian in Africa.
Correct.
Na huyu huyu ni
President.
Mimi ni street boy. Mimi ni street boy bana.
huyu ni Gen Z leader.
Mimi ni street boy.
UDA. But we are all from the slums. It means we can climb. We don't have a, alilala, akulala kwa street. No wonder he's here today. It's not a problem. But education is. Health is a big one. So priorities, I will repeat again, there's no Kenyan who is homeless. We don't have a housing problem. We've never had one ever since 1963. The government is focusing on the wrong priority.
Kuna vitu vya msingi ambavyo the president anafaa kuwa anavishughulikia. Mambo kama ya health, mambo ya elimu ni vitu ambavyo vina affect mwananchi wa kawaida moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kitu nataka uelewe, si ati Ruto ajui what is important for us. Kitu ina drive to make these decisions ni personal interest.
But pia kuna kitu nimekuja kugundua na Sifuna, this guy is a lawyer. Ni wase wanajua sheria.
For sure.
Watu ambao wanajua kama sheria inasema hivi, then I should abide to the law. So tukipata wase kama hawa, I think it will be a plus for us.
Kwa sababu hata akienda kinyume na sheria tunamuuliza, we ni mwanasheria, sheria inasemaje?
I want to be the devil's advocate. Nataka niseme hata Sifuna, mimi I'm behind him. Lakini the only way we're going to know whether he's a good president ni akisha that place.
Akishaingia
It has a way of destroying people. Watu wenye hata tulikuwa tunaona huyu mtu anaweza kutusaidia, enda huko anakuwa tu burukenge. Imagine hii hope yetu tumeweka kwa Sifuna, alafu aingie huko atugeuzie.
Alafu aingie huko atugeuzie, itakuwa mbaya.
It'll be crazy.
William Ruto, by the way, I will accept that in the election of 2022, he rode on a very popular wave, especially with the small Mwananchi. Then you have to ask him, how did he lose all of that support? What are the things that he did? First of all, you get in and power gets to your head and you become very obstinate, that you refuse to listen to the people. There is a value under Article 10 which talks about public participation. We are servants of the people, Yvonne. You have to listen to the people. If the people tell you that they don't want something, you don't force it upon them just because you are in power. That is part of the problem. And all these problems began, I remember in 2023, when Raila was still around and we were running around doing our maandamano with the sufurias on the head. We started by having a conversation at Jeevanjee Gardens, and we told the government that these are the things we feel you need to address. First of all, the cost of living was going way beyond the means of or the capacity of many Kenyans. And you need to listen so that you are able to make interventions to be able to assuage the suffering of the population. What were we met with? Instead of listening to us, we were met with tear gas and bullets in the streets, and we lost a lot of lives back then.
Msee anaingia katika uongozi alafu anajisahau. Huyu pia anajua kuna vile mtu anaingia hapo alafu akili yake inakuwa kama ya mburukenge.
The problem was us. Unaona hii election ya 2022, like on God, I don't blame Ruto. We were the problem. We knew who he was.
How?
We knew who he was.
Watu walikuwa wameinteract na wao.
We knew he was a thief. You know?
I think ile association yenye uko nayo pia inaweza determine the kind of a person you can be.
Bro, we knew that he was a thief. Uhuru Kenyatta told us multiple times that he was a thief. Shida ni mwizi pia alikuwa anatuambia huyu mwingine ni mwizi. Sasa tunaamini mwizi mgani?
Sasa Mwizi mgani?
Unaelewa?
Lakini pia I think sisi ndio tuliinterpret vibaya. Kuna ule mwizi ametoka, anajua ameacha mwizi mwenzake, ndio maana alikuwa anatuambia. I think hapo ndio tulikosa kuelewa.
Wewe mwizi huwezi niambia huyu ni mwizi na wewe ni mwizi. Hiyo ndio ilikuwa shida. But sisi wote tulikuwa tunajua huyu ni mwizi.
Ni mwizi.
So hapa kwa 2022 we are the problem. Hapa kwa 2027, in case Sifuna tugeuke, he is the problem.
He is the problem.
Because we have put our hopes in him. He looks clean.
Tutakuwa tuko na makosa kama tutampatia muda zaidi tukisema kwamba labda atageuka. Unajua kuna wale wanasema kama vile watu wengine walikuwa wanasema si tumpatie tu Ruto amalizie hiyo second term.
Because for sure hakuna mtu anasemanga two term najua naamini ako na kichwa mzuri.
Unaona tu ako na shida.
Hakuna. Insanity. Hakuna mtu mwenye anaweza. The only person mwenye for sure anaweza elewa akisema two term ni mtu mwenye anakula na government.
Mtu tu
But wewe tu ni raia huko nje. Huko nje tu unaumia alafu unasema two term. Bro, you need your head to be checked. The truth is, na hii ndio ukweli. Hakuna mtu tumesema ako na akili mzuri anaweza support the government. Wengi wanao support the government ni kwa sababu kuna kitu Na hiyo kitu ikikatwa, hata Junet leo hiyo kitu ikakatwa.
Wanakula. Wanakula.
Junet tu leo Ata shout one term.
Ikatwe tu hivi.
Jalango, Wanga, Oburu, all these people, bro. Joho. Hiyo kitu wananyonya hapo kwa government akatolewa kwa mdomo tu hivi.
Ikikatwa tu kidogo hivi. So sisi tunaweka hopes zetu kwa Sifuna.
Hopes ziko hapo, asituangushe lakini.
Tuko very positive and very optimistic ya kwamba huyu jamaa akiingia pale atatufanyia vile sisi tunataka.
That he may lose his national appeal by dropping the Linda Mwananchi umbrella, which is actually a national movement, and becoming a Luhya leader, for example.
No, I think you need to look at Sifuna also in terms of association. He has associated himself with people like Babu Owino, for whom I have had to just develop profound respect for. Because whether you like it or not, that young man is self-made. Babu Owino comes from a university student leader. In fact, when you look at his story from Kondele and how he came into Nairobi and how he started living in my constituency, Dagoretti South, and how he has gone and become MP for Embakasi East twice, and now he's going for the governor's position. Sifuna has picked around himself people who've built themselves from nothing, and he's running with them. And when you look at his outfit, it's not tribal. Kibagendi is Kisii, Pauline Njoroge is Kikuyu. So he surrounded himself with a people that makes him also have that national outlook. I think the only thing that would make Sifuna lose the national appeal is if he starts speaking as a Luhya. He starts saying, "Sisi wa Luhya, mimi Mluhya, sisi wa Bukusu."
They were talking about if Sifuna can lose national appeal by dropping that Linda Mwananchi. Labda waunde A party.
A party. A party is necessary. Of course, like huwezi shinda election bila a party. You need a party. Yes, so the party is gonna come. It's inevitable.
Lakini wanasema kwamba Linda Mwananchi ni kama ndio yenye imekuwa a national movement yenye imekuja imeattract wase wengi. Watu wamejua Sifuna through Linda Mwananchi. Je, itakuwa labda na effect endapo atakuja kuchagua party, labda anaweza lose ile national appeal?
I don't think so. The party is just a requirement of the law. For you to run, you need to be in a party.
You need to,
Ama you need to be independent.
Yeah, either independent.
But with a party is better kwa sababu unajua kuna vitu watu mention for you to win the presidency, you don't need only 50 plus 1. You need also to have, I think wanasemaga ni 25% in all counties. So this thing means you need a national party yenye itakuwa na candidates kila mahali. And Sifuna said it yesterday very well that they are going to field candidates in every electable seat. Kumaanisha they need a party that is going to field MCAs, MPs, senators, governors, women reps, hizo vitu zote.
MPs, governors,
I think we need to be very clear on this.
Okay.
Yes. We will have our own party as Linda Mwananchi. And we will nominate, and we will nominate Edwin Sifuna as the presidential candidate of our party.
That's clear already.
That is clear.
Okay.
And then with James Orengo as the party leader and Babu Owino, they will lead together with a team we will put together to negotiate with the opposition to form a grand coalition.
Forming a party is inevitable. As long as he does what this guy has said, as long as he sticks with what he has been doing. Hatujasikia like You understand?
Akianza kukuwa tribal, like ile kukua mimi. Unajua ukitumia mimi ni wewe.
But ukisema sisi, tuko tu sawa.
Ukisema sisi tuko sawa.